Uislamu ilipoanza watu walishangaa, dini gani hii ambaye eti watu wanaabudu Mungu mmoja na sisi tuna miungu 360? Dini gani hii ambayo inaisema watu wote ni sawa mbele ya Mungu? Dini gani hii ambayo inawapa wanawake haki zao? Dini gani hii ambayo inawakataza watu mambo ya haramu? Walishangaa, manake dini imekuja ikiwa geni na itarudi itakuwa ni geni. Itakaporudi kuwa geni, Mtume anasema fatuba lilghuraba, wape habari njema watakaoonekana kwamba ni wageni katika mujtamaa. Maana yake leo ukifanya jambo lolote la dini, wewe unaonekana kwamba ndo ambao umekuja na dini mpya. Na wale ambao leo wanaofanya mambo ya uzushi na mambo kinyume na dini, hao ndo ambao wanaonekana leo wanafanya mambo ya dini. Sasa Mtume anasema wapeni habari njema watakaoonekana kwamba ni wageni katika jamii zao. Na ndo pale alipotafsiri Mtume Muhammad sallam katika Sahih Muslim aliposema fatuba lilghuraba alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Hawa ghuraba ni kina nani hawa? Hii kundi moja ni kundi aina gani hii ambayo Mtume ameitaja katika makundi 73? Ni wale ambayo watakuwa wanatengeza wakati watu wanaharibu. Wakitokea watu hapa leo wakaanza kufanya mambo kinyume na dini, hawa watu wa sunna hawatokubali, watawaweka sawa. Na ndio unaona wanakuwa ni maadui wakubwa katika jamii ya Waislamu leo, watu ambao wamesimama upande wa Mtume, wamesimama upande wa Qur'an, wala hawajali lawama ya mwenye kulaumu. Lakini Mtume vile vile alipoulizwa hawa ghuraba ni kina nani, kama riwaya ilivyopatikana katika Musnad Imam Ahmad, Mtume akasema unasun salihun fi unasin su'in kathir man ya'sihim aktharu mimma yuti'uhum. Hawa ni watu wema wachache katika watu wengi waovu. Hii kundi moja hii ni watu wema wachache katika kundi ya watu wengi waovu. Wale ambao wanawapinga hawa wachache hawa ambao wako katika mstari wa sawa, ambaye ndio Mtume anawataja, ni wengi kuliko wale ambao wanawatii. Kwa hivyo si watu wengi hawa. Ndio Mtume akasema la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaq la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allahi wa hum ala dhalik. Haitoacha kuwepo kundi ya watu wachache, taifatun min ummati, kundi ya watu wachache katika umati wangu. Kazi yao ni nini hawa watu? Dhahirina ala alhaq, watakuwa wanawaeleza watu Uislamu khalis, wanawaeleza watu ukweli, hawatoficha hiyo. Mtu yoyote akija na mambo ya uzushi, mambo ya bid'a, hawa watasimama watawaeleza watu. Akija na mambo ambayo ni kinyume na dini, anataka kuhalalisha jambo lolote la haramu, hawa watasimama watawekea watu wazi, hawataogopa, wanasimama upande wa Mungu. Mtume anasema la yadhurruhum man khadhalahum, hawa watu ambao wanawadhalilisha watu kama hawa hawawezi kuwadhuru, hatta yati amru Allahi wa hum ala dhalik, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataisimamisha haki yake, hii haki itasimama, au mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataisimamisha kiyama na hawa watu wapo tu. Kwa hivyo hii mambo ya kugawanyika katika makundi makundi, ndugu zangu, sisi sote hapa ni Waislamu. Ukimwona mtu yoyote leo anajinasibisha na kundi fulani, bwana mimi ni Jamaati Tabligh, mimi bana ni Sufia, mimi bana ni Khurafia, mwingine anasema yeye ni Tijania, mwingine anasema yeye ni Dhandrawi. Sasa Mtume alikuwa kundi gani katika makundi haya ndugu zangu? Haya makundi yote yanafaa kubebwa yakatupwa ndani ya takataka huko. Muislamu anapoongea anatakana aongee kama sisi, mimi ni Muislamu jamani, mimi sio kundi fulani. Haya makundi yamekuja kutugawa sisi ndugu zangu.